Karibu sana mzazi wa Kitumbi. Sasa mzazi, ujue mwanao hajalipa ada afu ameingia darasani. Sasa wanafunzi wenzake wote wamelipa ada isipokuwa yeye tu. Sasa tumeamua tukuite wewe mzazi ili tuzungumze na wewe, liweke sawa ili swala la ada. Sawa mzazi, jitahidi sana huu mwezi wa kwanza, lipa ada mzee, la sivyo tutamfukuza shule ujue, kwa sababu hawezi kupata elimu pasipo ada. Wenzake wote wametoa ada, je, watajisikiaje? Kwa hiyo malizia ada, eti malizia, lipa ada, hujalipa hata senti moja mzee, jitahidi sana. Ni kweli baba, sijalipa ada, lakini maisha ni magumu sana huko mtaani. Ujue mimi kazi yangu ni udalali, alafu huu mwezi wa kwanza udalali wenyewe ni mgumu sana. Sasa najitahidi hivyo hivyo kupata michongo michongo ikitiki, nitamletea ada mwanangu, lakini msimfukuze shule, jitahidi asome apate hivyo hivyo elimu. Unajua nini mwalimu, mimi naweza nikajitahidi nikapambana leo hata kesho kutwa nikapata hata nusu ya ada, then nikileta hiyo nusu ya ada, basi atakuwa anatumia jicho moja kuangalia darasani wakati mwalimu anafundisha, ili mradi apate hata hiyo elimu nusu kuliko kukosa kabisa. Mwalimu, naomba mvumilie, nivumilie mimi mzazi, mimi ni dalali. Sasa kama una viwanja huko unataka kuuza au maeneo au mahindi ya shule unataka kuuza, mimi ni dalali mzuri, ninakutafutia wateja mwalimu. Jitahidi nipe michongo basi hata wewe. Hivi wewe mzazi unajielewa kweli wewe eh? Unataka uniingizie kwenye kesi gani mimi? Eti uza mahindi ya shule wewe tena unikome mzazi. Sasa sikia, wewe unategemea kazi ya dalali utamsomesha mwanao? Hapana, haiwezekani. Hebu fanya hivi, nenda kakope hata kausha damu uje mlipie ada mwanao, sawa? Masuala ya wewe kudaiwa na kausha damu, hilo ni juu yako, sawa? Kwa sababu mwanao atakosa vipindi muhimu sana hapa mwanzoni na atapigwa gepo. Mwanao mwenyewe ni mbumbumbu kupitiliza. Sasa akikosa na masomo itakuwaje? Utalea ile zilo, sawa? Sisi hatutaki kabisa apate zilo, sawa mzazi? Jitahidi usiwe sababu ya mwanao kufeli, jitahidi. Ni kweli baba, mwalimu mkuu, kumsomesha mtoto kupitia udalali ni ngumu sana, lakini swala la kukopa kausha damu, hilo ni swala jingine. Mimi mwenzako nyumbani, nyumba ni nyeupe kabisa, kausha damu wameshamaliza kila kitu. Sasa unataka wanimalize mpaka mazaga yangu we? Naijua. Sasa sikia mwalimu mkuu, mimi nitaenda kupambana huko, nitapata tu ada kwa sababu mimi ni dalali mzuri hapa mjini. Kwani wewe hunijui mimi dalali Omar? Kama hunijui basi wewe ni mzembe sana au sio mfanyabiashara. Basi sasa ngoja nikatafute michongo, nikipata namletea ada mwanangu. Lakini kabla sijaondoka, itabidi nikutane na mwanangu kwa sababu kile kichwa mbovu kile natakiwa nikionye sana, kiwe makini. Kitumbi, acha ukorofi, unanitekenya mwenzie, unanimaliza. Chamwino wangu mzuri, wala usiwaze, mimi nipo kwa ajili yako. You know, you so beautiful girl. Na mimi ndio mume wako wa baadaye. Shu, usinichiti chiti, don't chiti chiti. Usitikise njiti za kiberiti wakati mimi moyo wangu nimewekeza kwako. Nakupenda sana Chamwino. Na mimi bila wewe kuwepo hapa shuleni nisingeendelea kusoma, ningeacha shule kwa sababu mimi na maisha nyingi sana kwa kitaa. Mimi ni superstar pia vile vile, mimi ni kashani fulani hivi, lakini sema ndio hivyo, kwa sababu wewe mrembo huko shuleni na mimi nitabaki shuleni. Nakupenda sana Chamwino, you so beautiful, you will kill me for your love. Nakupenda. I'm falling for love. I'm falling for love. I'm falling in love. You know, I'm falling in love. Ile nyimbo ya Harmonize, but mi kuimba najua, ila nikiwa studio, sio mbele ya watu tu hapa. Nikiwa mwenyewe studio naimba sana na hasa bafuni. Najua sana kuimba nikiwa bafuni, you know. If you don't know, you have to know. Wewe Kitumbi wewe, mimi nahangaika huko nje na tukana ofisini kisa ada, wewe huku unaendeleza umalaya, si ndio? Eh? Mimi napambana na kauka ngozi, wewe unaendeleza umalaya huku. Hivi wewe mtoto, mimi nikufanya nini mimi babako? Eh? Mbona natafutia lawama? What? Umalaya tu. Baba, sasa mimi huyu msichana hapa, mimi nilikuwa sifanyi chochote, yaani mimi huyu msichana alikuwa ananibusu. Sasa mimi nilikuwa nakataa ile busu. Sasa mimi nikasema mimi ni mtoto mdogo bado sijabalee, lakini akasema a a, nataka nikubaleheshe. So, akawa amenipiga kisu.
Lakini mimi sijampiga kisu, lakini mimi sina makosa, mimi huyu mimi sina makosa baba. Mimi naogopa makofi yako unanikojoka sana baba. Mimi siwezi kuwa malaya. Mimi kwanza ya kwangu haisimami, mimi haisimami, naogopa mimi. Ni baba, najua wewe unafanya kazi ya udalali, najua una hasira sana, unafanya kazi ngumu, unanitafutia hela, but mimi sio malaya, mimi sio malaya. Yaani Kitumbi unanikataa hadharani kweupe. Aisee, sijawahi kuona mwanaume kama wewe. Sawa, wewe nikatae tu, haina shida. Kumbe kuna wanaume wote alafu eti haisimami. Kwa hiyo kumbe nipo na dume suruali hapa. Nyo, baya hata alijitambui. Baba, tayari umenilipia ada sasa. Wewe mtoto wewe.
Ah, baba shasha ndio umenuna shasha. Baba usikasirike bana. Mimi ndaanza kuogopa shasha. Baba usikasirike. Mimi sijafanya ujinga wowote ule. Mimi mwanao nasoma, najisomea vizuri sana. Alafu mimi humu darasani mimi ndo na akili kwa zidi wote hawa. Hawa wote ni mapumbumbu kwangu. Kwa hiyo baba, ondoa shaka. You are a super daddy for me. Mimi nasoma. Nitegemee mimi, nitakuja kukuokoa kwenye huo umaskini. Udalali sio kazi hata kidogo baba.
Kitumbi, Kitumbi, hizo jambo mimi sitaki. Unanijabwaje mimi hivyo baba yako? Eh? Unanichukuliaje mimi? Kwa hiyo udalali sio kazi. Kama sio kazi ni nini sasa? Ungafikaje hapo ulipo kama sio udalali? Eh? Ndio inayotulisha pale nyumbani. Hata kama tunashindia maharage mara 5 kwa wiki, lakini tunakula, kikubwa tunakula. Tunakula kushiba, sio kula kutosheka. You know, sasa dogo, mimi umeniuzi sana. Haki ya Mungu umeniuzi. Tutaonana nyumbani mshenzi wewe. Umenikera. Nyumbani utalikoma na utalijua jiji. Fala mkubwa wewe.
Mzee kanimainde ishe, uko nyumbani leo. Hata sijui itakuwaje. Mzee kanimainde.
My best, ujue huyu mkaka inaonekana na pesa sana huyu. Lazima nimchune, haiwezekani. Inaonekana na pesa afu kalewa. Yaani hapa ni kumuingia na then ikikubali tu, lazima nikamuibie pesa. Shosti, mimi mwenyewe nimemuelewa sana huyu mkaka. Sasa sikia, naenda mimi sio wewe. Sawa, kwanza hebu niangalie mimi nilivyovaa kimikaka mikaka. Lazima adate. Hiyo pesa nikiiba tutagawana nusu kwa nusu, sawa? Kikubwa wote tunafanya dili moja. Acha niende mimi kuwinda vipili bonge. Sijui wanamwitaga MWALUFYOFYO, ni maarufu sana hapa, analewa ovyo afu ndio hivyo, nimezobazoba kupitiliza, ninapenda pombe afu kujizuia haliwezi. Sasa sikia, niende mimi basi, wewe baki hapa au utabaka tu mbaba mwenzio wewe. Hebu wewe nenda na huyu mkaka. Yaani nianze mimi kuongea kwamba nataka niende, afu then useme uende wewe. Yaani acha kunichanganya bwana, utaniharibia mudi sasa hivi. Yule ni wangu, acha niende mimi mwenyewe kwa sababu mimi ndio mwenye idea, ndio nilianza kufikiria. Wewe ulikuwa wapi kusema toka mwanzo? Au kosa langu mimi kukwambia? Sasa sikia, mimi naenda bwana, mimi naenda na nitamchuna pesa then narudi hapa. Sasa wewe hauna cha kufanya, wewe usubiri mibaba mingine hapa bwana, utaiotea tu, wala usijali rafiki yangu. Trust me, usijali. Okay, sasa sikia, pesa ukiipata hiyo tutagawana wote, haijalishi wewe ndio uliyeenda au mimi, kwa sababu huu mchongo ni wetu sote. Usiponipa pesa nitakuchoma, nitakusemelea na utakamatwa wewe, kwa sababu hii mchongo ni wa kwetu wote. Sasa oro wako unisaliti. Wewe nenda bwana, si umeamua. Mimi masuala kugombana siwezi mwenzio, kwanza usije tukashtukiwa. Nenda kama utailamba ngumu ni wewe, lakini mimi nasubiri urudi na pesa. Sasa wako usirudi na pesa, nitakuonesha mimi ni nani. Sawa, nenda kafanye mchongo chap chap. Mimi ngoja nisubiri kama nitaotea hata mbaba mmoja hapa, maanake mambo yenyewe kodi zimeisha huko, sina hata cha kodi wala nini. Maisha magumu hii Januari. Januari ya moto kweli, na hapa sina pa kutoka kusomesha tena, nakuwa nani, si ningekonda mimi jamani. Maisha haya.
Awe mama we, ungekuwa ungefanyaje? Awe mama we, ungekuwa ungefanyaje? Ah, mrembo, karibu sana, hebu kaa hapo tuzungumze. Ah, yani kama vile kamalaika kale. Aisee, wewe mbona mzuri hivyo?
Hapana, ni urembo wa kawaida tu, handsome boy. Ah, unajua wewe mkaka waga unanidadisha sana. Wewe mkaka ni handsome jamani, unavutia. Nimekaa mwenzio. Nipo hapa kama unahitaji chochote wewe niambie. Jamani Mwalufyofyo, usinifanyie hivyo bwana. Yaani mwenzio ulivyonigusa hapo, nimeshamalizika hapa. Yaani nimedata. Ese, Mwalufyofyo unayaweza. Unayaweza we baba. Unanimaliza mwenzio. Sasa sikia, mimi mwenzio nakupenda. Yaani nipo tayari kukupa chochote utakachotaka. Please. Mimi hapa mwenzio nimeisha, yaani na ulivyonitachi hapo. Ukinitachi touch, unanimaliza. Ulichonifanya baby.
Hiyo huwa tunasemaga mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka. Yaani wewe umeutaka mwenyewe. Sasa sikia mrembo, mimi hapa ninataka tuwe usiku wote pamoja, yaani usiku wa leo unifurahishe sana, kwa sababu maisha yenyewe ni mafupi haya. Unasikia kipenzi, wala watu wasikudanganye eti oh, tunatafuta hela sana. Hapana, ukizipata pesa we tumia pesa. Sasa sikia hapa, twende gesti tukapeane utamu. Unajua tena na upwiru, mimi nikilewaga zinashuka chini, zishashuka hivyo. Hebu tuondoke bwana, twende zetu tukaenjoy. Inaonekana huyu mtoto ni mtamu kweli kweli. Aisee, alafu mi sijalewa, sijalewa hata sijalewa, sijalewa. Na mapenzi kama bia nileweshe. Mimi nishalewa hii. Sasa sikia, sielewi chochote mimi. Pombe tamu sana, pombe we. Aliyegundua pombe mitano tena. Pombe pombe. Aisee, natamani hadi kuingia studio. Aisee, pombe ni tamu sana, sema tu watu hawajui. Aisee, kijambo kina Kitumbi. Kitumbi ni mshamba sana, eti haijui pombe. Yule ni mtoto wa mama, mtoto wa mama hajui pombe yule, mashenzi kweli.
Aishe kipenzi, your kiss is so sweet and palatable. Chamwino, wewe ni mwanamke wa pekee sana kwangu, tambua hilo. Jamani, Kitumbi mpenzi, usiseme hivyo, mi ni wako bwana. Alafu sasa hivi muda umeenda kweli, natakiwa niende nyumbani. Usije ukanichapa viboko nyumbani, si unajua tena mimi wa kike, afu mpaka usiku huu tayari umeingia, tuko hapa tunabebika tu mimi na wewe. Inapaswa niende nyumbani kipenzi, nisamehe lakini naondoka. Sawa kipenzi, wala usijali, uende nyumbani ufike salama, na ninakuambia kwa Mungu wazazi wasikupokee. Utasema tu ulikuwa unajichomea maktaba shuleni, kwa sababu wakijua kwamba ulikuwa na mwanaume au ulikuwa umewahi kutoka chuo, aisee, italeta shida sana hii. Wazee wako wenyewe wale ni maduni wazito. Sasa wakiona mambo hayaeleweki, wanaweza katufyatua na mabomu hao. Naogopa sana. Sasa sikia, nakupenda mwenzio. I love you so much. No one like you in my heart. You have a space in my heart. You know, you're so beautiful. And you will be my wife forever and ever. No one can kututenganisha sisi. Sisi hatuwezi kutengana bwana. Nakupenda, nakupenda sana mwenzio. Mimi ndo Kitumbi, mzee wa malavidavi. Okay kipenzi, mi ndo naondoka hivyo. Bye. Kwaheri mpenzi, tutaonana kesho chuo basi. Wewe mwanamke, kwa nini hujaniandalia chakula? Ha? Mimi natoka kwenye mihangaiko, nafika chakula hakuna. Hivi mimi nilikuwa kuja kufanyaje? Kuja kuangalia katuni humu ndani? Mimi sijakuwa kuja kuangalia katuni. Mimi nimekuwa kwa ajili ya kuwajibika na baadhi ya mambo ambayo changamoto kwangu mimi kuyatatua. Sasa sijui unamaanisha nini kufanya vile. Wewe mwanaume wewe, mimi kukukalia kimya sio kwamba nakuogopa. Sasa sikia wewe mwanaume, umeacha shilingi ngapi asubuhi? Eh? Umeacha shilingi ngapi ya mezani? Au unakuja tu kunifokea mimi? Eti oh, mbona hujaniwekea chakula? Ningepika mawe.
Ningapika mawe wewe mwanaume na kuuliza tatizo lako wewe huwajibiki kama mwanaume humu ndani. Yaani at least sema mwanangu tu anasoma, lakini bila ya hivyo angekuwa ananiletea pesa nyingi sana hapa. Sasa sikia, leo ulifanikiwa kulipa hata ada ya mtoto kweli? Maanake naona tu unafika na kuwaza vyakula, lakini huwazi mambo mengine. Wewe baba Kitumbi, umemaliza ada ya mtoto au ndo yale yale tena kila siku kuna mchongo na usikilizia? Huo udalali si uache, kuna mashamba mengi tu ya kulima. Wewe umekazania udalali udalali. Ah, nachoka mimi bwana mamake na Kitumbi.
Mke wangu basi yaishe sasa. Aise, unaongea sana mke wangu, inanichoma moyo mwenzio. Sasa mke wangu, mimi mambo yalikwenda komba kweli. Masuala ya ada hayo bado sijamaliza, ila niliongea na mwalimu, kwa hiyo anaendelea kusoma kama kawaida, lakini natakiwa kupambana nipate pesa. Da, mambo ni magumu sana, lakini usiniongelee tena kama ulivyoniongelea leo. Ujue sasa hivi hapa umenitisha sana, nimeanza hadi kuogopa. Umeongea kwa ukali sana we mwanamke. Kumbe ndivyo ulivyo, na kuogopa mimi, naanza kuogopa aisee. Sasa sikia, kesho nitalipa hiyo ada, wala usijali. Mimi ni mwanaume wa shoka, napambana kipenzi, wala usijali. Sipo mjini bure hapa.
Hebu baba Kitumbi acha kuzu. Mimi nimekuuliza, umeacha shilingi ngapi ya mezani?
Nothing this one here.
Kimya. Hola. Yaani manake hapo hujaacha chochote. Mwanaume wa hasara wewe. Sijui sema basi tu. Yaani sijui niliolewaje na wewe. Naanza kujutia sasa. Sikia, masuala ya ada hayo. Wewe ropoka sana, alafu ifike siku mwanetu afukuzwe chuo. Ndipo utakaponitambua mimi. Mimi ni mkeo au la, sawa? Pambania kombe baba, pambania kombe. Tunakusubiri, tunakutegemea. Sasa utuangushe we baba.
Kipenzi, wala usijali, ilo maswala mimi namaliza kabisa, hakuna shida hapo, hakuna shida, hakuna shida. Wala usijali, ilo maswala ya ada nitayamaliza, na kesho nitakuwekea hela ya mezani, wala usijali. Haya maswala ya maisha magumu yanapita tu, mke wangu, nivumilie. Saa 3 hii ndio anarudi.